Huko mtandaoni mambo yanazidi kuwa mabaya kati ya Marioo na ABBY CHARMS. Nikuwekea story mbili hapa kukufahamisha kile ambacho kimetokea. Marioo ndiye ambaye alianza leo akimchana ABBY CHARMS, ingawa hakumtaja, lakini kwa issue ambavyo inaonekana huku mtandaoni wengi tulijua kwamba huyu anayelengwa hapa ni ABBY CHARMS, na imekuja kudhihirika sasa baada ya ABBY CHARMS kuja kujibu, lakini pia reaction ambayo imetokea sasa hivi ndio hiyo inaleta majibu ya moja kwa moja kwamba kumbe kweli hapa kuna issue ipo haiko sawa kati ya Marioo na ABBY CHARMS. Kwa kifupi sana, issue iliyotokea ni kwamba ilisemekana kuwa Marioo kwenye wimbo wake wa Love Song alimshirikisha ABBY CHARMS. Baadaye Paula kuja kugundua kwamba Marioo akafanya kazi na ABBY hakupenda. Kwa hiyo akamlazimisha kwamba Marioo amtoe ABBY kwenye ngoma yake, na Marioo dakika za mwisho ikabidi aifute verse ya ABBY CHARMS na kumweka Ali Kiba bila kumpa taarifa ABBY, kwa maelezo ambayo yalikuwepo huko mtandaoni. Of course Mange Kimambi ndiye ambaye alikuwa anaandika hizo habari. Sasa ikaja kuvuja ngoma ambayo ABBY amesikika humo ndani, yani ile verse ya ABBY CHARMS ilianza kusambaa huko mtandaoni TikTok na maeneo mengine pia. Na baadaye sasa hivi mfano mzuri, ukienda kwenye page ya Instagram ya Mange ameshare full song, wimbo wote ambao ulikuwa ni Marioo featuring ABBY CHARMS. Verse kali sana kiukweli. Sasa Marioo kitendo cha kumchana ABBY maana yake ilikuwa ni kwamba anamshutumu kuvujisha hii ngoma, kuleta haya mambo mtandaoni ili ya trend, alafu yeye na wengine ambao wako nyuma waonekane wabaya. Hii imekuwa ni issue kubwa sana na ABBY CHARMS akaja kuijibu. Sasa hivi kinachoendelea huko, Kajala ambaye naye pia ameingizwa kwenye hii issue kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba yeye na mtoto wake ndiye ambaye wanampa pressure Marioo aache kufanya kazi na ABBY, wamekuwa kama wanamcontrol Marioo. So Kajala amekwenda kwenye page yake ya Instagram na alichokifanya ameandika, jamani jamani, hebu naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome, mimi na usikaji na hayo mambo, nina yangu mengi sana yanayonitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu, naomba adabu ichukue mkondo wake, kunyamaza kwangu isiwe sababu ya kunitungia stories zisizonihusu, mnikome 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 tena, kuimba kwenyewe sijui, ndo nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo. Akaweka emoji za kucheka. GIGY Money naye amekuja kuingia hapa, ameandika, kuna dogo na mchamba saa 1, sijapenda kumuongelea mkwe wangu Marioo vibaya na kuchafua, I say saa 1 ya jioni leo, mimi yes no sina, ila nakuja kukupa fact tu dogo, mji sio mzuri, mzungu mweusi kwanza na kuunfollow sasa hivi, kichwa ka Halloween ya boga, yani boga we sijui Kiingereza leo nitakupa English by me Insta live. Du, kuna mashikolo mageni mengi sana hapa, yani kuna mchanganyiko kwenye haya maelezo, kwa hiyo nafikiri umeelewa hicho ambacho GIGY Money amekiandika. So GIGY naye ameingia kwenye hii vita ambayo imeendelea huko mtandaoni sasa hivi. Kajala akinawa mikono kwamba yeye hahusiki na hajafanya chochote, haja influence mtu ama hajamwambia Marioo wala hajamshawishi mtoto wake ama hawaja team up na mtoto wake Paula kumwambia Marioo afute verse ya ABBY CHARMS ama amtoe ABBY kwenye ngoma au vipi. Marioo amesema aliyoyaandika, lakini pia imeonekana kwamba ni mtu ambaye amechukia sana. Kwenye maelezo yake anasema amekasirishwa, amechukizwa kwa kitendo hiki cha mtu kutaka kutrend mtandaoni, na chuki yake inakuja baada ya ABBY CHARMS kusambaza wimbo, kwa sababu kihali ya kawaida hakuna mtu ambaye angeweza kuutoa huu wimbo zaidi ya producer Marioo na ABBY mwenyewe. Sasa kama Marioo hajautoa huu wimbo ile original ambayo ABBY alishirikishwa, maana yake ni nini? ABBY ndiye ambaye ameitoa hii ngoma. So naona kabisa alichokiandika Marioo ilikuwa ni kwa kumlaumu ABBY CHARMS kufanya kitu kama hicho, na ndio hivyo akamwandikia una roho mbaya, unataka sisi tuonekane wabaya na vitu kama hivyo. Mange sasa hivi amekuwa akiandika mambo mengi sana kwenye peji yake akisema kwamba ameinunua hii vita na yeye ataingilia kati kumtetea ABBY CHARMS kutokana na haya yanayoendelea huko mtandaoni. GIGY Money yeye ametaka kwenda upande wa Marioo kwa sababu anamuona Paula ni kama mtoto wake, so Marioo ni mkwewe au vipi? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.